Tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi amemshukuru Mungu ndani yake kwa kuwakomboa watu wapatao 36 ndani ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Watu hao waliokuwa kuzimu baada ya kushushwa huko kwa nguvu ya shetani ndani ya wanadamu, ama kupitia kujiunga katika mitandao ya kishetani kama vile Freemason na mingineyo, na huku duniani ikiaminika kuwa wamekufa na miili yao kuzikwa, lakini kumbe hawakufa. Sasa basi, Mfalme Zumaridi amewaokoa kutoka kuzimu mikononi mwa shetani, wakiwa tayari wameliwa nyama, miili yao imeisha na kubaki mifupa tu. Kibinadamu huwezi kuwatambua. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu amewaumbia miili mipya na ile iliyoliwa na shetani akaitupa kuzimu kwa shetani. Sasa ni wanadamu tena kama wewe na mimi, ambapo watakuja kuonekana tena duniani ili wanadamu wote watambue kuwa Mungu amerudi tena duniani, yuko ndani ya Zumaridi, anayaweza mambo yote. Kati yao wapo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wachungaji maarufu duniani, wanamuziki, waigizaji kutoka pande zote za dunia, wanamichezo na wengine kutoka katika kada tofauti tofauti. Kiukweli ni maajabu ya Mungu na shangwe kuitambua siri ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza. Shuhudia mtazamaji.
Akasema unga wa mfupa wa mwanaume ni tofauti na unga wa mfupa wa mwanamke. Tazama tofauti yake. Pale pale aliweza kumimina ule unga wa mifupa ya mwanaume. Ulikuwa ni mzito sana, yani ulikuwa ni mzito, lakini ulikuwa na rangi fulani kama vile, yani rangi yake kama vile, yani sio nyeupe, yani kama vile maziwa maziwa, lakini sio maziwa iliyo, yani kama vile yale maziwa ya unga, jinsi ule unga ulivyokuwa, lakini mzito sana. Pia kwenye upande wa unga wa mifupa ya mwanamke ulikuwa ni mwepesi, lakini jinsi ulivyokuwa ni mwepesi, lakini ulikuwa na ile hali ya ukijivu kijivu, yani jinsi nilivyokuwa nauona. Akasema kwamba unaelewa nini maana ya tofauti ya unga wa mifupa ya mwanamke na ya mwanaume? Nikasema sielewi. Akaniambia kwamba hii tofauti yake ni kwamba tazama uone jinsi gani mfupa wa mwanaume unavyokuwa na mfupa wa mwanamke. Akasema kwamba huyu yani wanaweza wakawa ni wa mwaka mmoja. Akasema kwamba wanaweza wakawa tena, kabla hajasema hivyo akasema mfupa wa unga huu yani wa mwanaume mfupa wake unakuwa na uimara tofauti na huu, ndio maana umeuona tofauti yake kwamba huu mwepesi, huu mzito. Akasema kwamba huu unakuwa na uimara, huu unakuwa na ile hali ya yani sio uimara sana, ndio maana umeuona ni laini. Akasema kwamba ndio maana sasa huyu huku unaona kwamba huyu unakuta wana umri mmoja, lakini mmoja amezeeka, mmoja hajazeeka. Akasema kulingana na mifupa unga wenu sio yani haulingani. Basi moja kwa moja niliweza kuona sasa ni jinsi gani yalivyokuwa yakichanganywa yale, yani ile unga wa mifupa ya wanaume. Nikaona ni jinsi gani yalivyoweza kuchanganywa na kuanza kuzalishwa mifupa ya miguu, mifupa ya mikono, mifupa ya mapaja, yani kote, yani mifupa sasa ikaanza kuzalishwa kwa habari ya kuunganishwa mwanadamu aweze kukamilika. Niliweza kuona jinsi gani yalivyochanganywa sasa. Nikaona madawa yalivyoweza kuchanganywa, lakini bado tena akawa ameleta dawa nyingine ambayo aliweza kusema kwamba dawa hii inatengeneza madini yani ya chuma ndani ya mifupa ya mwanadamu. Hata nilivyoweza kuona yanachanganywa ndani ya ile mifupa, nikaona ni jinsi gani sasa yalivyokuwa yakichanganywa na ya kuanza kuzalishwa mifupa ya kuunganishwa sasa kwenye mwili. Nikaona sasa yalivyochanganywa na kuanza kuzalishwa mifupa, ikaanza kutoka sasa mifupa jinsi gani ilivyoweza kutengenezwa. Basi baada ya kutengenezwa hapo nilikuwa nikiona ni mifupa ya upande wa wanaume. Ilivyoweza kutengenezwa ndipo nilivyoweza kuona sasa kabla ya ile mifupa sasa kuanza kuunganishwa, Mfalme Zumaridi akawa ameniambia ndani ya hii mifupa huwa kuna mashine inayozalisha ubongo wa kuimarisha hii mifupa, na huu ubongo ndio unaotengeneza. Yani akasema kwamba hii yani sio ubongo kama hii ubongo wa kichwani unavyouona. Huu ubongo wake unakuwa ni ule mwepesi. Alafu pia akaniambia kwamba katika hiyo mashine inayozalisha ubongo sasa ndio unakuta ile hali ya kwamba yani inapokuwa inazalisha inafanya kazi katika mfupa wa mwanadamu, ndio unakuta mtu yule yani yuko tu vizuri, Hana ile tatizo kwamba nina tatizo hili, hana, yani yuko vizuri kwa sababu ile mashine inayozalisha ubongo na kuimarisha mifupa iko vizuri. Basi akaniambia kwamba mwingine anakuta mifupa yake, yani mashine yake inafanya kazi kwa kusuasua, ndio ile anakuta kwamba anakuwa na ile, mwingine anakuta ule ubongo yani mifupa imekaukiwa, yani haina ubongo sawa sawa, yani unakuta ubongo ni kidogo, yani ndani ya ile mifupa. Alafu unakuta anakuwa na ile hali ya maumivu ya mifupa, yani yeye anakuwa na maumivu tu ya mifupa muda wote. Akasema mwingine unakuta kwamba mashine hiyo haifanyi kazi yoyote ile kwenye mifupa, ndio ile hali unakuta mtu amekufa ganzi, yani mwili umekufa ganzi ndani ya mifupa, yani hajielewi yeye, hata apigwe yeye atafanyaje, hajielewi, mwili umekufa ganzi. Akasema sababu mashine inakuwa haifanyi kazi yoyote ile kwenye upande wa mifupa wala kuzalisha chochote kile. Basi akaniambia umeona? Nikasema nimeona. Basi pale pale nilianza kuona ni jinsi gani sasa alivyoanza kuunganisha mifupa ya miguu, yaani mifupa upande huu walikuunganisha kwenye upande huku kwenye hizi nyonga huku. Akaniambia kwamba hata katika hizi nyonga kuungana katika uti wa mgongo. Akasema kwamba katika uti wa mgongo mahali hapa, yani kuungana uti wa mgongo na kiuno, kuna mashine ambayo inatenganisha hiki kiuno na uti wa mgongo. Na hii mashine sasa ndio ile mtu akishika hivi, yani akishika hivi mtu mwingine anakuta anasikia hivi maumivu, yani akishika hivi anasikia kama vile kitu kina, yani kama vile kimechoma. Ndio ile tulikuwaga tunaaminishwa kule kwamba ni mkia wa nani, kwamba ulikatika ndio akawa mwanadamu, jinsi tulivyokuwa tunaambiwa kule. Nikaambiwa tazama sasa uone jinsi gani ilivyo. Nikaweza kuona sasa ile mashine jinsi gani inavyokuwa inatoa sapoti ya huu mguu, kuupa sapoti, kutembea, kupiga hatua, kufanya kazi, lakini huku mashine imezima. Akasema ndivyo inavyokuwa inatokea katika mwili wa mwanadamu. Basi baada ya pale sasa nilianza kuona ile mashine baada ya kuwekwa, niliweza kuona ni jinsi gani alivyoweza kuunganisha sasa huu mfumo, yani hii mifupa ya mapaja pamoja na mifupa ya miguu mirefu, yani hii miguu ya kukanyagia huku. Nikaweza kuona ni jinsi gani sasa alivyoweza kuunganisha. Lakini wakati anaunganisha katika hii sehemu ya magoti na penyewe niliweza kuona mashine ambayo imeweza kuwekwa katika hii sehemu ya magoti. Ilipoweza kuwekwa ile mashine sehemu ya magoti, akasema mashine hii ni kwa habari ya kuzalisha uteute wa magoti, yani uteute wa goti, kulainisha goti liweze kufanya kazi. Akasema kwamba na inapokuwa hii mashine inafanya kazi sawa sawa, ndio ile unakuta yani mtu yani goti lake ni laini, yani halina ugumu wa kukunjika wala nini, kwa sababu ile yani ile mashine inazalisha ule ute wa kuweza yani kuweka uimara wa hili goti. Hata ukifanya hivi yani lile goti linacheza, kwa sababu ule ute unakuwepo katika lile goti, unazalishwa mara kwa mara. Akasema mwingine unakuta sasa inazalisha taratibu, yani ile mashine inazalisha taratibu ule ute, inafikia wakati ule ute unakuwa kabisa kama vile unaelekea kuisha, lakini huko ndio ile unakuwa unasikia mara goti limeshtua, mara limetulia, mara limeshtua, au unatembea linalia kabisa, linapiga kelele. Unakuwa unatembea linapiga kelele kwa sababu ule ute yani inazalisha taratibu. Akasema mwingine unakuta yani hakuna kabisa, hakuna yani hakuna, halizalishi, yani mashine haifanyi chochote, yani haizalishi chochote. Ndio unakuta mtu kwamba amekaukiwa na utelezi katika magoti yake kwa sababu mashine haizalishi chochote kile. Kwa hiyo unakuta hawezi kupiga magoti, hawezi kufanya nini, yani goti limenyooka moja kwa moja au linavimba. Akasema sababu inasababishwa na hiyo hali inakuwa inatokea ndani ya magoti yako, mashine inakuwa haifanyi kazi kwa wakati huo. Basi wakati anasema hivyo Mfalme Zumaridi akaniambia ndilo inayopelekea kwamba sapoti hata ya huku inakosekana kwa sababu mashine inakuwa imelala, haifanyi kazi yoyote ile. Basi baada ya pale sasa nikaweza kuona jinsi gani muunganiko aliyoweza kufanya mpaka kufikia kwenye huu mguu wa kukanyagia sasa. Nikaona na penyewe ni jinsi gani, lakini huu mfupa wa huku ni tofauti na mfupa wa huu mguu wa kukanyagia, jinsi alivyokuwa ameweza kutengeneza. Yaani huu mifupa yake yani ni milaini na yenyewe kama mifupa ya uti wa mgongo, yani hii ya huku kwenye miguu kukanyagia ni milaini. Akaniambia kwamba tazama uone ni jinsi gani ambavyo inavyokuwa. Nikaona sasa jinsi gani alivyokuwa yani ikipangwa vile vidole, vikipangwa vile vidole. Lakini baada ya kumaliza kupangwa vile vidole, nikaweza kuona sasa baada ya kufikia kule kwenye upande wa kucha sasa, kwenye upande wa kucha akaniambia kwamba tazama uone. Niliweza kuona kwenye upande wa kucha mashine zikiwekwa ndani ya huku upande wa kucha. Wakati zinawekwa zile mashine, akaniambia kwamba mashine hizi ni kwa sababu ya kuzalisha kucha. Na pale zinapokuwa zinazalisha kucha sawa sawa, ndio unakuta mtu kucha zake yani ni ndefu na ni imara, hazikatiki. Lakini unakuta mwingine kucha zake yani mashine yake inafanya kazi taratibu. Ndio zile kucha ambazo zinakuwa taratibu, zikifikia wakati zinakatika. Zinakuwa hivyo, zikifikia wakati zinakatika kwa sababu mashine yake inafanya kazi tofauti. Akasema mwingine unakuta kwamba yani Akasema mwingine unakuta mashine yake haifanyi kazi kabisa, na hiyo inatokana, akasema kwamba na inatokana mtu mwingine anakuwa ni ile hali ya kupenda kukwangua kucha na yani na ncha kali. Kwa hiyo unapokuwa unakwangua hivi ile mashine tayari unaiua kufanya kazi. Akasema na inapokuwa inakufa ile mashine tayari unajikuta wewe kucha zako zilikuwa ni nzuri zinaanza kubadilika rangi, zinaleta rangi fulani kama ni ya orange mpaka zinafikia kuwa nyeusi, wala hazina tena. Akasema hapo unakuwa mashine imekufa, haifanyi kazi yoyote ile. Mwingine unakuta kucha yake ni ngumu kabisa, yani ngumu kama vile yani sijui kama nini, yani ngumu. Akasema huyo tayari yani mashine yake haina kazi yoyote ile katika kucha. Kwa hiyo lile kucha yani inakuwa kama vile tu limeoza, na likija kubanduka kuja kutokea kucha nyingine inakuwa ni ngumu, kwa sababu mashine ya kuzalisha pale inakuwa haipo. Akasema ndivyo inavyokuwa sasa katika upande wa mashine hizi zinavyokuwa zinafanya kazi kuzalisha. Unakuta mwingine inapokuwa inazalisha vizuri, ndio unakuta kucha zake ni laini, yani yeye hata ufanyeje haivunjiki, yani laini tu iko vizuri, kwa sababu mashine inafanya kazi vizuri na inarefuka kucha vizuri. Akasema hiyo yote inakuwa inachangiwa na jinsi gani unapokuwa unaua mashine za kutengeneza, yani za kuzalisha kucha ndani ya mwili wako. Akasema ndivyo ilivyo mpaka upande wa mikono hivyo hivyo. Akasema lakini kwenye upande wa mikono niliweza kuona ni jinsi gani mashine ambazo zilikuwa zimewekwa mpaka kwenye upande wa kukunjia hivi mikono, kuna mashine ambazo zina hii ikigoma mkono unakuwa tu umenyooka, yani unanyooka tu, ikigoma kuna ni hata kama ulazimishe kukunja utauvunja tu, huwezi ukakunjika. Mashine hapo ujue imesimama. Mwingine unakuta hata ukisema kwamba mwingine inakuwa ile hali ya kusuasua, inakuwa hata ukisema uikunje hivi haikunjiki wala haifanyi chochote. Lakini yule ambaye inafanya kazi vizuri, mikono unaweza ukaikunja na ikalia kama vile yani ikalia kabisa, ikalia inapokuwa ina yani inalia kama vile unaliza kitu kwenye mikono na ukainyosha tena na ukakunja. Akasema hiyo kwamba huyo yani mashine yake inafanya kazi sambamba kabisa na jinsi ambavyo inatakiwa. Akasema hiyo yote sasa ndivyo inavyokuwa katika mwili wa mwanadamu. Nikasema amina. Basi baada ya pale sasa kumaliza kupanga mifupa ya mikono na ya miguu, ndipo alivyoweza sasa yani kuanza sasa kutengeneza nyama za kufunika ile mifupa. Basi moja kwa moja tulihamia katika mashine ya kuzalisha nyama za yani kuzalisha nyama za kufunika ile mifupa. Pale pale uliletwa unga sasa. Yani hapo tupo katika upande wa yani wa kutengeneza sasa hizo nyama za mwilini. Nikaona sasa ni jinsi gani ilipoweza kuleta tena ule unga sasa wa kutengeneza zile nyama za nyama za mwilini. Nikaona sasa ule unga ulivyoanza kuchanganywa na yale madawa. Pale pale akawa ameanza kueleza. Mfalme Zumaridi akasema hizi huu unga unaochanganywa na haya madawa ni kwa ajili ya kuimarisha nyama za mwili. Yani kuimarisha nyama za mwili siweze kuwa na yani siweze kuwa katika hali yani nzuri. Akasema kwamba bila hivyo kwamba kuna wakati mwingine unakuta mwingine nyama zake yani hazina ile mwelekeo, yani nyama zake zipo zipo tu, kwa sababu inakuwa yani hazijawekewa hii kitu. Akaniambia kwamba tazama uone. Nikaanza kuona jinsi gani alivyokuwa anachanganya sasa ile dawa, yani anapochanganya yale madawa ndani ya ile unga wa kutengenezea nyama za mwanadamu. Aliweza kumaliza kuchanganya, lakini pia aliweza kuweka tena dawa ya kuimarisha zile nyama nyama. Akasema dawa hii ni ile ambayo inakinga hata ile yani zile nyama kushambuliwa katika mwili wa mwanadamu. Basi moja kwa moja aliweza kumaliza kutengeneza hivyo, yani kuimarisha nyama nyama za mwanadamu. Alipoweza kumaliza hivyo, ndipo pale zilianza kuwekwa sasa nyama, yani likiwa jekundu kama nyama ambazo unaona kwamba unakatakata kuweka kwenye kupika yani. Nikaona sasa yanaanza kuwekwa kwenye mwili wa mwanadamu, yani zinaweza zinawekwa sasa kwenye mwili wa mwanadamu. Hapo sasa ninashuhudia yani sasa tayari sasa anaenda kukamilika mwanadamu, sasa aonekane tayari amekamilika. Nikaanza kuona ni jinsi gani sasa yalivyokuwa yakiwekwa manyama nyama. Kama alikuwa ni mnene, inaanza kutengenezwa jinsi alivyokuwa. Hicho kitu kiliweza kunishangaza na kustaajabu kwamba Mungu yani jinsi gani anavyokuwa anamjua mwanadamu kwamba wakati anakufa alikuwaje. Yani ndivyo nilianza kuona walivyokuwa wakiwekwa jinsi ya mwili wake, jinsi ulivyo mwili wake. Nikaanza kuona sasa nyama nyama zilivyokuwa zinawekwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi baada ya kuona nikaona sasa yani manyama yani kwamba tayari limekwisha kuwekwa kabisa huko kote huku mpaka sehemu zote mpaka Mpaka sehemu za makalio huku, yani kwamba zimewekwa nyama kote, lakini yani linabaki ni nyama nyama jekundu, halina yani mwelekeo kwamba hii ni sura gani, lakini kupitia tu yani jinsia kwamba huyu ni wa kiume, ndio jinsia zinakufanya ujue kwamba huyu ni wa kiume. Basi nilivyoweza kushuhudia hivyo sasa, nikaweza kuona jinsi gani zilivyokuwa zikikamilishwa sasa nyama nyama kuwekwa ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini kwa mfumo wa kutengenezwa kama jinsi zilivyokuwa zikitengenezwa. Basi baada ya pale sasa niliweza kushuhudia tena baada ya kumaliza kuwekwa hivyo sasa, ndipo pale tulihamia kwenye upande sasa wa mishipa sasa ya mwanadamu ambayo inakuwemo ndani ya mwili wa mwanadamu, ambayo sasa ndio inafanya yani jinsi gani inavyozungusha damu mwilini. Basi nikaanza kushuhudia sasa ni jinsi gani sasa zile nyama nyama zilivyokuwa zikiwekwa sasa. Hapo sasa yani baada ya kumaliza hivyo kuweka nyama nyama, tulisogea katika ile mashine sasa ya kuzalisha hizi mishipa ya damu, mishipa ya maji, misuli yote ambayo inakuwemo sasa ndani ya mwili wa mwanadamu. Pale pale tulisogea katika ile mashine ambayo inatengeneza mishipa mikubwa ya mwanadamu, yani mshipa mkubwa wa mwanadamu ambao sasa ndio unawekwa kwa habari kama ni mshipa wa kusambaza damu ambao unasambaza damu katika ile mishipa midogo midogo. Ndio niliweza kuona kwamba tayari umeweza kutengenezwa mshipa huo katika zile mashine za kutengeneza mishipa. Nikaweza kuona kwamba tayari mshipa umeweza kutengenezwa na kuwekwa sasa, yani sehemu husika ambayo sasa kwamba huu mshipa ni wa kusambaza damu katika mishipa midogo midogo, unawekwa sehemu ya moyo kwa ajili ya habari sasa ya kuanza kufanya kazi ya kusambaza damu ndani ya mwili. Basi kama ni mshipa ambao kwamba unasambaza maji tu kwenye mwili, unawekwa mshipa mkubwa ambao sasa unasambaza katika mishipa midogo midogo ambayo inasambaza maji ndani ya mwili. Basi pale pale niliweza kushuhudia kazi hiyo ikifanyika katika miili ya watumishi ambao kwamba ilikuwa inawekwa sasa ile mishipa. Sasa unawekwa mshipa mkubwa, kisha inawekwa na ile midogo midogo. Ikimaliza kuwekwa ile mikubwa, inaanza kuwekwa ile mishipa midogo midogo midogo, kuanzia kwenye fahamu, yani mshipa wa fahamu, yani kote kwenye mfumo wa fahamu mpaka mwili mzima ilianza kuwekwa mishipa sasa, yani ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi wakati huo ninaendelea kushuhudia mishipa ikichomekwa sasa ndani ya zile nyama nyama, yani ikiwekwa ile mishipa, ilianza kuwekwa ni mishipa ya damu. Iliweza kusambazwa mishipa ya damu mwili mzima wa mwanadamu, ambao kama mshipa mkubwa ambao unagawa katika mishipa midogo midogo. Basi baada ya pale niliweza kushuhudia mshipa wa maji ambao unasambaza maji ndani ya mwili wa mwanadamu, ambao sasa kwamba na wenyewe uliweza kuwekwa, na baada ya kuwekwa mshipa huu ambao sasa ndio iliweza kuwekwa ile mishipa midogo midogo ambayo inasambaza hiyo ya maji ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi baada ya kumaliza hivyo, ndipo niliweza kushuhudia sasa kwamba kwenye mshipa wa fahamu, kwenye mishipa ya fahamu ikiwekwa kwenye mishipa ya macho, yani zile seli sasa ambazo zina, yani seli za macho ambazo sasa kwamba zinazofanya kazi kwenye lenzi hivi, lenzi ya macho, nikaanza kuona zikiwekwa sasa, zikichomekwa, yani zinachomekwa sasa ndani ya mwanadamu kwenye upande wa fahamu, upande wa ufahamu wa mwanadamu huko. Nikaanza kuona ni jinsi gani sasa inavyoenda inawekwa ile mishipa. Basi baada ya kumaliza niliweza kuona sasa ni jinsi gani mpaka katika miguu mishipa ilipokuwa ikitandazwa kwenye mwili mzima, kila mshipa na kazi yake ambayo ulikuwa ukiwekewa. Basi baada ya kumaliza mishipa hiyo kuwekwa ndani ya mwili wa mwanadamu, ndipo pale sasa ambapo yani katika sehemu ya milango ya fahamu yote ya mwanadamu ambapo iliweza kuunganishwa kuweza kufanya kazi kwa wakati huo, lakini bado haikuweza kuruhusiwa kuanza kufanya kazi. Lakini milango ya fahamu yote ikawa imeunganishwa katika mishipa ya kuweza kufanya kazi, kisha ikaweza kupangwa katika sehemu husika kote. Na pia baada ya kumaliza hivyo, ndipo pale niliweza kuona sasa katika sehemu ya mishipa kupangwa, tukawa tumeweza kuhama. Tuliweza kuingia katika sehemu sasa ya upande wa ngozi. Baada ya kuingia sehemu ya upande wa ngozi na penyewe vivyo hivyo jinsi gani ilivyoweza kuchanganywa unga wa ngozi na madawa yalivyoweza kuchanganywa, lakini kila walipokuwa wakichanganywa walikuwa wanatoa maelekezo kwamba hii dawa ni kwa ajili ya kuimarisha ngozi, yani uimara wa ngozi kufanya kazi. Basi wakati huo sasa inatolewa maelekezo hayo, ndipo nilipoweza kushuhudia tena jinsi gani ngozi ilivyokuwa ikitengenezwa katika mfumo wa, yani mfumo wa Mungu mwenyewe jinsi anavyokuwa anamtengeneza mwanadamu. Baada ya kutoka ndani ya mashine hizo, ile miili ilianza kufunikwa zile ngozi, yani ilianza, yani yale manyama nyama sasa jinsi yalivyokuwa yamekwisha kuwekwa ndivyo alivyoanza kuwekewa sasa ile ngozi, yani inafunikwa ngozi linafunikwa sehemu zote za mwanadamu, kisha Yani inakuwa kabisa inaonekana sasa huyu ni sura yake ni mweupe, huyu ni maji ya kunde, huyu ngozi yake ni nyeusi. Nikaanza kuona ni jinsi gani sasa walivyokuwa wanawekewa. Lakini wakati wanawekewa ndani ya ile ngozi kuna mashine ambayo inafanya kazi ya kutoa uchafu ndani ya mwili wa mwanadamu kwa njia, yani huku tunaona ni jasho linatoka, lakini kumbe kuna zile mashine ambazo zinafanya kazi ambazo ziliweza kuwekwa kisha ile ngozi ikaweza kufunikwa kwa habari ya kutoa ile jasho. Na zile mashine ndizo zinazozalisha vimelea vya mwilini hivi vinyweleo, yani vinazalisha ile vinyweleo. Akasema kwamba kama jinsi nilivyoweza kutoa maelezo kule mwanzo kwamba mashine hii inapotakiwa ifanye kazi ni hivi kwamba itoe jasho kwa wakati, yani wakati mwafaka, kwamba tayari uchafu, yani kwamba unatoka uchafu kwa njia ya jasho katika hii ngozi au kwa kupitia hivi vinyweleo, kwamba uchafu unatoka, ile mashine inafanya kazi sawa sawa. Lakini kama mashine inafanya kazi taratibu, unakuta yule mtu kwamba hana, yani kwamba vinyweleo mwingine anakuwa hana kabisa au anakuwa navyo vya mbalimbali, lakini pia katika upumuaji wa ile ngozi kwamba ipumue, yani ile uchafu utoke, yani ngozi ipate hewa, yani ipumue, unajikuta kwamba haifanyi hiyo kazi ya ngozi kupumua kwa sababu ya mashine jinsi inavyofanya kazi. Akasema kwamba mwingine unakuta haifanyi kabisa kazi, hana, yani huyo sasa unakuta hatokwi na jasho wala hana, yani vinyweleo hana wala jasho halitoki lolote. Ila akasema huyo ujue kwamba mashine yake ya ngozi haifanyi kazi. Na kama mashine itakuwa haifanyi kazi, ndio unakuta sasa mtu ile ngozi inajivuta, yani inajivuta bado, yani anakuwa na umri tu wa kawaida, lakini ngozi inajivuta kabisa, inakuwa imekomaa kabisa. Akasema huyo ujue kwamba ile mashine yake ni kwamba haifanyi kazi. Akasema mwingine unakuta sasa inafanya kazi taratibu, ndio ile unakuta kwamba ngozi yake inakuwa muda mwingine inakaa vizuri, muda mwingine inagoma kabisa, kwa sababu mashine haifanyi kazi vizuri kutoa uchafu ndani ya mwili na ngozi yani ngozi kupumua haipumui. Akasema hiyo yote inakuwa inafikia wakati mwingine kwamba ngozi ya mwanadamu inakuwa imeziba, yani vile vinyweleo vinaziba kwa sababu ya jinsi gani ambavyo umeweza kufanya wewe mwenyewe, yani unaisababisha paka mashine yani vinyweleo vinaziba kwa sababu mashine imezima, haifanyi kazi yote, yani vile vinyweleo vinaziba, yani vile ngozi inaziba kabisa, yani haipumui chochote kile. Ndio unakuta sasa yale madhara ya ngozi, mtu anajikuta anatokewa na tatizo la ngozi kwa sababu ile mashine ambayo inafanya ngozi iweze kutoa, yani ipumue, yani ipumue ili iweze yani iweze kunawiri, unajikuta haipumui, mashine imezima. Ndio unakuta mtu anapatwa na matatizo ya ngozi, yani ngozi yake inakuwa muda mwingine inabanduka, mwingine inakuwa na ukurutu tu, mwingine inakuwa tu muda wote vipele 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 haviishi, kwa sababu ya jinsi gani ule mfumo wa ngozi, yani ile mashine ambayo inafanya kazi katika ngozi kupumua na kuifanya ngozi inawiri inakuwa haifanyi kazi sawa sawa. Basi baada ya kuweza kusema hivyo, Mfalme Zumaridi akawa amesema kwamba haya yote yanakuwa yanatokea sababu ya mfumo wa mashine jinsi zinapokuwa zinafanya kazi mwilini. Basi akasema kwamba mwingine unakuta mashine yake inafanya kazi sawa sawa kabisa, yani haichengeshi wala nini. Ndio unakuta yani yeye muda wote ale matunda asile matunda, ngozi yake ni laini tu, yani iko vizuri kwa sababu ya mashine yake jinsi inavyofanya kazi. Basi baada ya pale Mfalme Zumaridi akaniambia umeelewa? Nikasema nimeelewa. Basi tulipoweza kumaliza kwenye upande wa ngozi, sasa tuliweza kuhama kwenye upande wa ngozi kwa upande wa wanadamu. Lakini baada yani wale waliokuwa wanatengenezwa, baada ya kumaliza sasa kuhama hivyo, ndipo pale sasa kwamba aliweza tena kwenye, yani jinsi alivyokuwa sasa akitoa maelekezo baada ya kumaliza kutengeneza kwa wanaume, ndivyo alivyoweza kutengeneza tena na kwa wanawake hivyo hivyo, jinsi utofauti ambao ulikuja kutokea kwenye unga wa mifupa tu. Basi baada ya kumaliza hivyo kutengeneza sasa, ndipo pale ile mili ilipokuwa ikimaliza kutengenezwa inakwenda kulazwa, inakwenda kupangwa ikiwa hakuna mawasiliano yoyote yale ndani ya mwili, lakini viungo vyote vimekwisha kukamilika, mishipa na nini kila kitu, mpaka damu kuweza kuwekwa kwamba ianze sasa kufanya kazi. Damu inamiminwa, yani inawekwa, maana hata mashine za kuzalisha damu zilikuwepo, za kutengeneza damu zilikuwa tayari zilikuwepo. Kwa hiyo ilipoweza kutengenezwa damu na kuwekwa ili iruhusiwe kufanya kazi, haikuweza kufanya kazi kwa wakati huo. Damu ilikuwa tayari imekwisha kuwekwa, maji tayari ilikuwa imekwisha kuwekwa, lakini hayakuweza kufanya kazi kwa wakati huo kwa sababu kile ambacho kinasababisha sasa waweze kufanya kazi ilikuwa bado havijaweza kuruhusiwa kufanya kazi. Basi baada ya pale sasa waliweza kulazwa, lakini wakati huo kwamba imekamilika, miili yote imeweza kukamilika ikalazwa katika vitanda, ndipo pale sasa kwamba ratiba iliweza kufuata kwamba kazi hiyo baada ya kumalizika hiyo siku ya Alhamisi, ndipo pale wakati wamelazwa katika vitanda, Mungu Baba akiwa na Mfalme Zumaridi waliweza kuuliza, kwa nini hawa watu hawawezi kusimama wakati tayari kila kitu tumeweza kukikamilisha ndani ya miili yao?
Lakini baada ya kukamilishwa watu, niliogopa watumishi mpaka nikasema huyu ni Mungu wa ajabu ambaye sijawahi mimi kumshuhudia. Maana alipoweza kutuuliza hivyo hatukuweza kujibu. Akasema kwamba hawawezi kufanya chochote kwa sababu roho zao bado sijaziweka ndani ya miili yao na wala sijatamka kuruhusu mashine zianze kufanya kazi ndani ya miili yao. Kwa hiyo hawawezi kufanya chochote kile mpaka tamko langu lipite kuziamrisha zile mashine, yani tamko la kuziamuru mashine za kila kiungo ziweze kuanza kufanya kazi, ndipo watanyanyuka na mashine zitaanza kufanya kazi kwa wakati huo. Basi alipoweza kusema hivi akasema hivi ndivyo ilivyo. Sasa tazameni muone kama wataweza kunyanyuka bila kutamka, kuzitamkia mashine zianze kufanya kazi kwa kila kiungo nilichoweza kuweka. Basi kweli tuliweza kutazama, lakini hatukuona kitu chochote kile. Basi baada ya muda kabisa, ile majira yani kama vile imefika jioni jioni, ndipo pale Mungu Baba aliweza kuamuru sasa kuweza kwamba aweze kuanza kuwatamkia. Lakini hapo sasa radi zinapiga, yani ngurumo, tetemeko, utulivu wa hatari. Yani utulivu ulikuwa ni mkubwa, lakini radi tu zilikuwa zinapishana, tetemeko la ajabu, radi za ajabu. Lakini wakati huo sasa kila mmoja amesimama kuangalia nini kinatokea. Ndipo pale Mungu Baba akiwa na Mfalme Zumaridi walianza kutoa matamko, kila mashine ilianza kutamkiwa katika kiungo, kwamba mashine ya moyo inatamkiwa ianze kufanya kazi, kwamba natamka, yani kwamba pokea kuongea, pokea kujitambua, pokea kunyanyuka, pokea kutembea, pokea. Yani pale anapokuwa anatamka hivyo tayari kile kiungo, yani ile mashine iliyowekwa katika kile kiungo inaanza kufanya kazi kwa wakati huo. Akitamka pokea ufahamu wako, yani pokea kujitambua, tayari ile mashine iliyowekwa kwenye ubongo wa mbele, wa nyuma na wakati inaanza kufanya kazi kwa wakati huo. Tayari yani kila kitu kikaruhusiwa kupitia tamko, mashine zikatamkiwa kufanya kazi. Pia wakati huo tayari roho zimekwisha kuwekwa ndani ya miili yao. Ndipo pale tamko lilivyoweza kupita kupitia kutamka kila kitu. Pokea kutembea, pokea kula, yani pokea kuongea. Tayari ile mashine ya kwenye kinywa inaruhusiwa kufanya kazi ya kutamka chochote. Pokea kutamka. Yani hivyo kila kitu kinachotamkwa ndivyo inavyopewa ruhusa mashine kufanya kazi. Akasema tazama sasa tamko langu ni jinsi gani lilivyo kubwa. Akasema ndivyo inavyokuwa. Kwa nini mwanadamu anafungwa kwamba amepigwa kipande cha ukiziwi ama cha ububu, haongei chochote, alafu anakuja kwangu anaongea? Kwa sababu mimi niliyeweka mashine hiyo ndio nakuja kuitamkia ifanye hiyo kazi, kisha inafanya kazi hiyo. Akasema ndivyo mlivyoweza kushuhudia katika hili eneo. Akasema kama mwanadamu kwamba mashine yake ya ngozi haifanyi kazi, imesimama, haifanyi kazi yoyote ile, anakuja kwangu namtamkia, mashine ya ngozi inaanza kufanya kazi, unashangaa mwanadamu ngozi yake imerudi kuwa salama. Akasema ndivyo kama hivi unavyoshuhudia leo hapa, hawa ninaowaumba leo ndivyo ilivyo, nimetamka ndipo zile mashine zimeanza kufanya kazi ndani ya miili yao. Alipoweza kumaliza kutamka, alitamka pokeeni kujitambua na mnyanyuke, pokeeni kuinuka. Nikaona yani cha ajabu, hakuna aliyeweza kufuatwa kwenye kitanda alichokuwa amelazwa akanyanyuliwa. Walinyanyuka wote kwa pamoja kupitia lile tamko, pokeeni kusimama. Kwa maana waliponyanyuka wakakaa, wakapo pokeeni kusimama, wakawa wamesimama wote kwa pamoja. Lile tamko linapopita wote wanasimama. Kumbe ndipo pale mashine inaamrishwa kufanya kazi hiyo kwa wakati huo. Unaona kabisa wote wamesimama. Ndipo pale walipoanza kutamkiwa kutembea, kutamkiwa ambayo ilifuata, ambayo ilikuwa ni siku hiyo, siku ya Alhamisi ndio walitamkiwa, wakaanza hadi ile kutembea, wakaanza hadi ile, yani kila kitu sasa wanatamkiwa kula, kutamkiwa kunywa, anatamkiwa hiki, ndipo ile mashine inaanza kufanya kazi wakati huo. Basi walipoweza kumaliza kutamkiwa hivyo, pale pale sasa yani kesho yake sasa walianza kufanyishwa mazoezi ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Walianza kufanyishwa mazoezi yani ya kutembea, yani wanafanyishwa mazoezi ya kukimbia, yani kucheza, yani wanafanyishwa mazoezi ili vile viungo, yani zile mashine zifanye kazi sawa sawa. Tulikuwa tukishuhudia jinsi gani walivyokuwa wakifanyishwa mazoezi. Hapo wanachukuliwa sasa kwenye kamera na mtumishi wa Mungu, wanafanyishwa mazoezi, lakini ilikuwa ni taharuki ya ajabu katika ile eneo, lilikuwa ni taharuki ya ajabu. Yani kila mmoja alikuwa kwa staili yake, maana ilikuwa ni mshangao wa ajabu. Mimi nilikuwa sijawahi kabisa kushuhudia mambo kama hayo. Mwanadamu unamuona tena wakati umemshuhudia, wakati unamleta akiwa mifupa. Hiyo hali imenichanganya sana mpaka sasa nikianza kuifikiria nahisi akili tena inataka kuruka, yani nahisi moyo kama unataka kuchomoka. Ila kwa neema ya Mfalme Zumaridi, ninamshukuru Mfalme Zumaridi sana.
Maana nimeshuhudia kwa jicho langu mwenyewe alilolikirimia yeye mwenyewe. Nimeona siku hiyo ya Ijumaa wamefanyishwa mazoezi, siku ya Jumapili walianza kuambiwa, yani anaambiwa neno, yani kama vile kuiamsha mashine ya kumbukumbu. Anatamkiwa kitu, na yeye anarudisha, yani ile mwanadamu kabisa kabisa anaongea kila kitu.
Leo asubuhi kabla sijamrudisha huyu Jumapili, si leo? Leo asubuhi
Basi wakati huo sasa naona hivyo vitu hivyo vinaendelea, mimi nilibaki ni kushangaa na kustaajabu, yani nilibaki kama nimepigwa bumbuazi, najiuliza ndio kila kitu kimeisha hivi hivi, kila kitu hivi hivi, sasa kipi kinashindikana? Yani nikawa na maswali mengi, lakini jibu sikuipata kwamba ni kwa nini imekuwa hivi, imekuwaje kuwaje. Yani mimi nilibaki nashangaa na mpaka sasa ninashangaa na ninastaajabu na ninaogopa. Hayo ndio niliweza kuyashuhudia katika ukuu wa Mfalme Zumaridi, katika ufalme wa Mfalme Zumaridi. Lakini baada ya kumaliza hayo yote, mbingu haikuweza kuondoka wakati huo. Wa madaktari waliendelea kuwafanyia ile kuwatamkia Mfalme Zumaridi akiwepo, akiendelea kuambia hivi fanya hivi, wanafanya fanya hivi, wanafanya. Lakini shangwe iliyokuwepo, taharuki iliyokuwepo, yani kama vile ile wakati anakabidhiwa mtumishi wa Mungu, sasa wako tayari ile na yeye yani ile kuwakaribisha sasa, yani kama vile wanakumbatiana wao wanakumbatiana, yani ilikuwa ni amani ya ajabu. Ilikuwa yani mimi nilikuwa nimebaki nimezubaa, ninashangaa sielewi elewi.
wakajitambua sasa mimi TB Joshua mimi nani?
Yani kila kitu, yani akaa kabisa mwanadamu kabisa, yani kitu ambacho mpaka sasa sina majibu nacho, ila Zumaridi ndio anajua. Yani ninaogopa mpaka nashangaa, nashindwa kuelewa. Sifa na utukufu namrudishia yeye milele yote. Yani nitabaki kumtukuza yeye milele yote, maana sijawahi mimi ndio nimeanza kushuhudia hapa. Yani sijawahi wala kusoma kwangu mimi nimesoma, lakini sikuwahi kusikia mwanadamu ana mashine ndani ya mwili wake. Mimi haya nimekuja kuyajua hapa. Sikuwahi kusikia chochote. Yani haya niliyoweza kuyaona kwamba mwanadamu anaunga wala nini. Haya mambo yamenishangaza na kunichanganya sana. Ni vitu ambavyo nimevishangaa mpaka sasa navishangaa. Kwa hiyo sifa na utukufu namrudishia Mfalme Zumaridi milele yote. Amina. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Hey, thank you God. Hey, Baba, asante. Asante Mungu umenitetea. Asante kwa kumwezesha mtumishi wako mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo uumbaji. Kumbe sio sokwe. Kumbe sio sokwe. Tumeushuhudia. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu tu. Asante Zumaridi ya Bwana. Utabaki kuwa Mungu tu katika maisha yetu. Tunakushukuru mfalme wa amani. Tunasema asante tukumwezesha ndani ya masaa matatu yote. Akiwa anaongea masaa matatu kaongea, shetani alipanga mipango ya kupoteza fahamu zake ili aongee vinginevyo, lakini Mungu umesimama na ulinzi wako wa mbinguni. Tumeshuhudia maajabu. Tushike Baba tukayaone haya, tushike tukayaone haya, tushike Mungu wa majeshi, dunia ikashangae, dunia ikataharuki, dunia ikashangae, ikataharuki Mwokozi. Asante Mungu wa Zumaridi. Tubarikiwe watumishi wa Mungu, tubarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.